Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa wararkii fiidnimo ee telefishinka RTN. Ra'iisul wasaaraha hore ee dalkani Kenya ayaa waxa uu ka qayb galay banaanbax balaaran oo lagu taageerayay geedi socodka mideynta shacabka Kenyaanka ah oo ka dhacay magaalada Gaarisa. Sida ay faahfaahinta warkan inoogu eegeyso wariye Khadra Cabdi Cali.
Ra'iisul Wasaarihii hore ee dalkani Kenya Raila Odinga ayaa soo gaaray maanta magaalada Gaarisa, halkaasi oo ay si weyn ugu soo dhaweeyeen barasaabyo, siyaasiyiin, xildhibaano kala duwan oo ka kala socday gobolada dalkani Kenya. Soo dhaweyntiisii kadib ayaa waxa ay ka qayb galeen banaanbax balaaran oo ka socday Gaarisa Primary, kaasoo lagu taageerayay geedi socodka BBI-da. Cali Roba oo ah barasaabka maamulka Mandheera oo wakiil ka ahaa saddexda maamul ayaa waxa uu halkaasi ka aqriyay warbixin ka hadlaysay baahiyaha ay qabaan shacabka ku dhaqan waqooyi bari dalkani Kenya, iyadoo loo gudbiyey madaxda BBI-da.
Resolution of the people of Garissa, Wajir and Mandera counties on the Building Bridges Initiative, BBI. We, the people of Garissa, Wajir and Mandera counties, wish to join hands with the rest of Kenya to embrace the Building Bridges Initiative chaired by Senator Mohamed Yusuf Haji, and we put forward to His Excellency President Uhuru Muigai and Right Honorable Raila Amolo Odinga and the proposed task force on Building Bridges Initiative.
Sidoo kale inta uu banaanbaxa socday waxaa halkaasi kelimado ka jeediyey siyaasiyiin, xildhibaano iyo barasaabyo ismaamulka waqooyi bari Kenya ka socday.
Right Honorable Prime Minister, hiyo ni kudhihirisha ya kwamba sisi kama kaunti ya Marsabit tuko ndani, tuko pamoja, tunashirikiana na nyinyi, tunaunga mikono yale wewe na rais wetu mmetuletea, na tuko ndani ya BBI.
Lakini vile Garissa imejaa, hii ni ishara ya kwamba Kenya imeamua. Na tukiamua hii kazi tunataka tumalize haraka. Wangapi wamekubali tuwe na referendum kabla mwezi wa Julai?
Tumekuja kwa mambo ya BBI. Na hii BBI ni jambo la maana sana kwa sababu inataka kuunganisha Wakenya yote. Na mambo moja ambaye BBI inaongea juu yake ni inclusivity. Mambo ya kila mwananchi apate nafasi yake katika uongozi. Sio hiyo? Mimi vile mnaona jana nimeona census imetoka. Na nimeona sasa Wasomali wamekuwa wengi. Wamekuwa namba 6 katika nchi mzima. Na mimi nataka hiyo, mimi nasikia ni ile census ambayo imefinywa. Sasa mimi nataka muongeze idadi, yule yako na bibi moja aongeze 2, yule iko na tatu mbili aongeze 3, yule iko na 3 aongeze 4, kufika census ya 2029 sasa mpite wale wengine ambao wako mbele. Si namna hiyo?
Tulikuja hapa kama Embrace, mnakumbuka? Mnakumbuka Embrace? Na leo tuko hapa kama BBI, si ndio? Kuna watu walisema sisi hatuwezi kanyaga Garissa. Lakini tunaambia leo tuko wapi? Tuko wapi? Garissa ni nani? Ni yetu, si ndio? Mnaona wajumbe wote wana Vista. Lakini kwa mtu mmoja leo ametoroka. Mnajua ni nani? Mnajua ni nani? Mnajua ni nani? Tunajua msimamo wake, si ndio? Sasa mimi wakati nilikuwa Kakamega kuna kitu nilisema. Na leo nataka mbele ya umati wote, maana alikuwa nafikiri mimi huko nikiongea nilikuwa naongea peke yangu. Kuna kitu nasema. Mnasikizana na mimi ya maneno nilisema? Mnaonyesha mikono na maneno nilisema Kakamega? Mnaonyesha mkono. Mnaonyesha mkono.
Madaxda nala jirta, His Excellency the Prime Minister, former Prime Minister Raila Odinga oo halka jooga maanta oo u imaaday in ay reer North Eastern ay gacan siinayaan BBI. Waa tusteen soo maaha? Imisa ruux oo gacantaana tusa inta gacan siinaysa haa arka. Haya reer North Eastern BBI gacan ma siiseen? Gacan ma siiseen?
Ugu Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Ra'iisul Wasaarihii hore ee dalkani Kenya, Raila Odinga.
Mimi na Uhuru tuliketi chini tukasema hii gari ya Kenya imewacha gurudumu, imewacha reli, tuchukue hii gari turudishe wapi? Kwa reli. Tukaangalia, tukaona ubaguzi umezidi, ukabila umezidi, wizi wa mali ya umma umezidi, wizi wa kura umezidi, usalama umepotosha kutoka mambo ya vijana hawana kazi, hawana ajira, umaskini umezidi. Tukaona punda imechoka, punda, punda. Ndio tukaona turudi chini, tuangalie pale tumetoka kama taifa la Kenya, tujiulize hii mvua ilianza kutuonyeshea wapi, ili tuweze kuleta marekebisho. Ndio tukaketi chini tukasema tulete timu iongee na Wakenya, iwaulize Wakenya maoni yao, na tukatafuta tukaweza ile inaitwa jopo kazi, na tukasema nani ataongoza hii. Tukakagua, tukakagua, tukasema kuna mzee mmoja atoka Garissa, atoka Ijara, yeye amekuwa hata mpaka PC, amekuwa waziri wa ulinzi, anaitwa Yusuf Haji.
Gaarisa ayaa waxay noqonaysaa ismaamulkii lixaad ee lagu qabto isku soo baxani lagu taageerayay geedi socodka BBI-da. Qadre Cabdicali, RTN, Gaarisa.